Sijui nimpate wapi wa kunisaidia nitue mzigo huu, maana ni mzito na umenilemea sana.
Mungu wangu, nimechoka mimi na maisha haya ya taabu. Tumaini langu liko wapi?
Foster.
Foster.
Foster. Foster.
Foster.
Foster.
Foster.
Mbona kama nasikia sauti inaita?
Mwanga ni mkali sana. Kwani wewe ni nani? Naomba nifahamishe, je, wewe ni nani unayetisha namna hii? Mimi Yesu nimekujia.
Foster mwanangu, pole sana. Chukua haya maji unywe. Foster mwanangu, nakuuliza swali. Je, unadhani utafika salama unakwenda ukiwa na mzigo mzito namna hii?
Baba, kweli sitofika maana mzigo wangu ni mzito sana, umenilemea na kuomba unisaidie baba yangu.
Kwa nini wasikilizi watumishi wangu? Ikiwa una mzigo wa dhambi unaokutesa kiasi hii.
Kwa kweli sitofika maana mzigo wangu ni mzito sana, umenilemea, naomba nisaidie baba.
Baba, kweli sitofika maana mzigo wangu ni mzito sana, umenilemea na kuomba unisaidie baba yangu.
Pole sana mwanangu. Haya sasa nipatie mzigo wako uliokulemea kwa kipindi kirefu. Njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana. Mwanangu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Mwanangu, nenda ukawakumbushe watumishi wangu kuwa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Na kuvalisha hili vazi la utakatifu. Hakikisha hatuendi dhambi tena, maana ukifanya dhambi utalichafua vazi hili.
Sawa baba, asante sana.
Asante Yesu Kristo, hakika uliupenda ulimwengu hata mimi niliyemkosaji na mwenye dhambi ukanihurumia ukaja kwangu.
Nakupenda sana mwanangu, nalikufahamu kabla hujazaliwa. Ukafanye sasa niliyokuamuru fanye. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Wewe ni mtumishi wangu, nenda ukaitangaze kweli kama mlivyoandikiwa katika Biblia. Ombeni bila kukoma, lakini pia imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Sasa natarajia kuondoka, hivyo basi na kuagiza, enenda ukatende mema. Mwanangu, utajisikiaje kama utakuja ukutane na wenzako akina Elia na Musa na Daniel na wengine wengi?
Oh my Lord, hakika ninatamani sana kuwaona, itakuwa ni vizuri sana, nitafurahi kuwaona.
Hivyo basi wenzenu wana hamu kubwa ya kuwaona ndugu zao waliopo duniani. Hivyo basi imewapasa kuushinda ulimwengu, muda uliobaki ni mchache, vumilieni bado kidogo. Nenda ukaliambie kanisa langu, naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Foster, enenda sasa ukaungane na wenzako na ukawaambie yale niliyokuagiza. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ukawe na ujasiri mwingi ukayatende. Sasa ninaenda mbinguni, amani yangu ikawe pamoja nawe.